Mambo vipi mtazamaji wa Junior Media? Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Bwana, karibu sana katika chaneli yako hii ya YouTube kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje bwana ya viwanja vya kimichezo. Sasa taarifa ambazo tukonazo leo ni za kusikitisha kidogo katika klabu ya Yanga, ambapo sasa klabu hiyo imekuwa na mwendelezo ambao umekuwa sio mzuri sana kama ilivyozoeleka kwa Young Africans, mabingwa watetezi wa kombe la NBC Premier League hapa nchini Tanzania. Sasa taarifa zinasema kwamba kutoka ndani ya klabu hiyo kwamba rasmi sasa Yanga inaripotiwa kupanga kufanya maboresho ndani ya kikosi chake na kuwaacha mastaa takribani 6 ambao wamekuwa na mwendelezo sio kuwa wa kuridhisha ndani ya kikosi cha Yanga, huku wote tukijua kiwango cha Allan Okello au wanaweza kumuita Starboy, mchezaji ambaye alisajiliwa katika kikosi cha Young Africans au kutoka kule Jangwani na kuleta mabadiliko makubwa na kuweza kuchukua tuzo mbalimbali, huku ikiwemo ushindi kuwa mchezaji bora wa mwezi Aprili. Mengi yameongeleka kutoka katika klabu ya Yanga. Sasa ni wachezaji gani ambao Yanga wanaenda kuwaacha kutokana na kutokuwa na mwendelezo mzuri, mbali na kwamba wana majina makubwa ndani ya klabu hiyo? Klabu ya Yanga Africans imeripotiwa kupanga kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi chake kuelekea msimu mpya kwa kuachana na baadhi ya nyota wake. Taarifa zinaeleza kuwa baadhi ya wachezaji wanaotajwa kuwa kwenye hatihati ya kuondoka ni pamoja na Prince Mpumelelo Dube, Djigui Diarra, Pacome Zouzoua, Mohamed Hussein, Mohamed Damaro pamoja na Israel Patrick Mwenda. Tukimzungumzia Prince Dube, naye anaripotiwa kuondoka ama klabu kufanya maboresho kwa kumuondoa yeye pamoja Djigui Diarra, Pacome Zouzoua, Mohamed Hussein Tshabalala na Mohamed Damaro pamoja na Israel Patrick Mwenda. Imeelezwa kuwa sababu kubwa ya mabadiliko hayo ni baadhi ya wachezaji kutokuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango uwanjani licha ya majina makubwa walionayo ndani ya kikosi hicho. Hata hivyo, hadi sasa Yanga bado haijatoa taarifa rasmi kuthibitisha kuondoka kwa nyota hao, huku mashabiki wakisubiri kuona maamuzi ya mwisho ya uongozi wa klabu hiyo. Je, ni kweli Yanga watamwacha Diarra, Zouzoua, Mohamed Hussein, Mohamed Damaro, Prince Dube pamoja na Israel Patrick Mwenda? Mimi sijui, lakini uongozi wa Yanga soon hivi punde utatoa taarifa rasmi kuhusiana na hatma ya wachezaji hawa ambao wameorodhesha kuhusiana na kile ambacho wanakidai kutokuwa na matokeo mazuri ndani ya uwanja hata kwenye kikosi chao. Nikushukuru sana mwanamichezo, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kutokea hapa sina la ziada. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwa ambaye ni mara ya kwanza, share, like pamoja na comment. Sema asante kutokea hapa sina la ziada, nikuage nani kutokea siku njema. Bye bye.